Yeah. Leo nakemea mapepo ya kutamani tamani vyera vya.
Bana, waga wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Msemo huu ulisemwa na wahenga, wahenga ambao ni watu ambao walishaona mengi sana kwenye hii dunia. Sasa video ambayo umetoka kuitazama hapo ni ya kwake mrembo wa dunia, mdada mwenye shepu lake, na kama alivyosifiwa na kama alivyoambiwa na kama inavyosemekana na kama mpenzi wake na kama Adamu anavyosema hapa, anamzungumzia POSHQUEEN pamoja na Harmonize kama wanavyojiita Adamu na Hawa. Hiyo video ameiposti POSHQUEEN muda ambao sio mrefu, akaandika maneno mengi sana. Lakini kupitia hii video bana, nikwambie tu kwa wewe ambaye ndo kwanza umeitazama hapo mwanzoni bana, hii video imeibua maswali mengi sana kwa watu wengi, imeibua maswali mengi sana kwa mashabiki mbalimbali wa mziki wa Harmonize, lakini pia kwa wote wanaoshabikia mziki mzuri. Lakini hii hapa imekuja baada ya watu wengi kuuliza kwamba hivi POSHQUEEN kwa nini sasa hivi anaposti video kama hizi? Utakumbuka video nyingi sana ambaye yeye amekuwa akijisnap akiwa kwenye magari kama hii video ambayo unaiona hapo na video nyingine nyingi nyingi sana. Lakini kwenye hili wengi wametaka kufahamu ni kwa nini POSHQUEEN anaposti video kama hizi akiwa amevaa kidude kama hicho, na ukiangalia ni mtu ambaye amejaliwa kidogo kama wengi wanavyo sema hivyo. Lakini wengi wakawa wanajiuliza kwamba na wanasema kwamba POSHQUEEN yupo kibrandi zaidi kwa Harmonize, lakini sio mwanamke wa kumuoa. Yani wanadai kwamba POSHQUEEN hawezi kuolewa na Harmonize kwa sababu amekuwa akijiachia sana na akionyesha maungo yake. Itakumbuka kwamba Harmonize ni Muislamu na moja kati ya sheria kuu ya Kiislamu ni mwanamke kuwa na stara, mwanamke kujifunika, mwanamke kutokuonyesha maungo yake. Sasa ukimwangalia POSHQUEEN kuna baadhi ya taratibu za Kiislamu anakuwa kama anazikiuka hivi. Kwa mfano kama hiyo video ambayo umeitazama hapo, anakuwa akionyesha maungo yake, lakini pia wengi wameenda mbali zaidi baada ya kuona hiyo tattoo ambayo ameichora kwenye juu ya kitovu kidogo hapo, ikionyesha bana mambo mengi. Sasa itakumbukwa kwamba kuna video pia ilikuwa inatembea ya Harmonize akiwa anakunja nguo za ndani za POSHQUEEN. Kwa hiyo tukazungumza pia na baadhi ya mashehe Waislamu wakawa wanasema kwamba bana POSHQUEEN ni mwanadada ambaye kiukweli hafati zile taratibu za Kiuislamu, lakini kaenda zaidi wakataka kufananisha pia na Harmonize alivyoenda kanisani pamoja na POSHQUEEN. Utakumbuka kama hiyo video ambayo unaitazama hapo, POSHQUEEN bana alikuwa anaenda kanisani, ile pia nayo ikaibua maswali mengi sana. Utakumbuka Harmonize kwa mara nyingi sana amedate na watu ambao ni Wakristo, yani amedate na wadada ambao ni Wakristo. Tutaanzia kwa Jackie Wolper, tukija pia kwa Kajala, tukija pia kwake pia dada wetu huyo hapa POSHQUEEN, wakina Brianna na watu wengine wengi ambaye ameweza kudate nao, lakini ni watu ambao moja kwa moja wapo kwenye Uislamu, yani wana tabia fulani hivi za Kikristo, na tunajua kwa jamii za Kikristo japo kuna maadili sio kujiachia, lakini kama hii imekuwa it is too much kama wengi wanavyozungumza. Sasa wewe unafikiri kwa mtazamo wako wewe kwa Waislamu, alafu unakuta mwanadada au mwanamke anajiachia kwa staili hii, wewe kwa upande wako unaona hii iko vipi? Hii ni sawa au sio sawa kwa mwanamke wa Kiislamu kuweza kujiachia kiasi hichi, kutokuwa na stara pale inapohitajika? Maana kidogo hii imekuwa ni changamoto sana kwa wadada wengi, especially kwa wadada wa Islam, wanakuwa mara nyingi sana wakijiachia, wakiachia maungo yao lakini pia wakishindwa kujistiri, jambo ambalo kiukweli linaibua maswali mengi sana. Kama hiyo video ambayo unaitazama hapo imekuwa ni gumzo sana mitandaoni kote bana. Ushauri wako ni nini? Na ukipewa nafasi au dakika moja tu ya kuongea na Poshqueen, utamwambia nini kuhusiana na masuala ya kujihifadhi, masuala ya kujisitiri, utamwambia nini? Maoni yako pia tutayasoma hapo chini ya hii video, lakini endelea kushare stories zetu sehemu mbalimbali ili pia ziweze kuwafikia wengine. Habari za kiburudani za mastaa zote unazipata hapa. Mimi ni Tobi Mbasha, unaweza ukanichekia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii.
Yeah. Leo nakemea mapepo ya kutamani tamani.